Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. And bonyeza kengele ili uweze kuwa notified kwa matukio yoyote ambayo nitaweza kuyatupia kwenye YouTube channel yangu. Na maswali leo yamekuwa mengi sana na nimekuja na swali hili ambalo nataka nikuelezee. Je, unahisi dalili za mimba ila kipimo kinakuonyesha hauna mimba? Hilo ni swali ambalo nimekutana nalo sana kwenye mitandao yangu, kwenye comments za watu, wanawake wananiuliza swali hilo wakitaka kujua ni kwa nini kipimo kinaleta negative na sio positive na anahisi dalili zote za kuwa mjamzito. Kwa wataalamu wanatuelezea kwamba ukijihisi wewe ni mjamzito au unaziona dalili zozote za kuwa na mimba, unashauriwa kupima baada ya siku 5. Kama bado hujaingia kwenye siku zako, unashauriwa usubiri ukiingia kwenye siku zako upime. Unaweza ukasubiria zikapita. Kama pia majibu yanakuja hapana, subiria hata wiki ikiwezekana, kwa sababu tuna utofauti mkubwa sana katika maumbile pamoja na hormones. Na sasa tunakuja kwenye sekta nyingine, na sekta hii ni sababu zipo nyingi sana, na leo tuanze na hii kupima mapema. Unapima mapema kabla ya siku ya 5. Sababu ya pili, unywaji wa maji mengi. Unakunywa maji mengi kunazuia mimba kuonekana kwenye kipimo. Sababu ya tatu, homoni zako kutokuwa sawa. Hili ni tatizo ambalo linakuwa lina vianzilishi au sababu nyingi sana, ikiwemo infections. Sababu ya tatu, kipimo kuharibika. Kipimo kinaharibika kama utunzaji wake utakuwa ni mbaya, labda kimekuwa kime expire. Na namba 5, matumizi ya dawa. Ulikuwa unaumwa, umeenda hospitali au umeenda pharmacy, umepata dawa, inasababisha kutokuona majibu. Kwa mtu kuona majibu sahihi ni yule anayepata siku zake vizuri, siku zisizobadilika, na maanisha mzunguko mzuri wa hedhi. Kwa wale wenye mizunguko mibovu wanashauriwa wasubirie wiki 2 mpaka 3. Mara nyingine kipimo kinaweza kusema hauna mimba, kumbe unayo toka muda. Ukiona umepima kila hatua ila bado majibu yanakuja hapana, basi kafanye vipimo vikubwa. Vipimo vikubwa kama ultrasound na kipimo cha damu. Kama umefanya check up za vikubwa kama ultrasound na kipimo cha damu, lakini bado majibu yako yakaja ni negative, hauna mimba, basi jua kabisa kama wewe una tatizo la hormone imbalance. Na hapo juu nimekuwekea suluhisho la hormone imbalance. Ukihitaji ili suluhisho, namba zangu nimekuwekea hapo, nipigie. Karibu sana nikuhudumie. Mwenye tatizo la hormone imbalance, unajipatia hiki kirutubisho na kinakusaidia na unapona kabisa. Natumaini utakuwa umejifunza kitu kwenye mada ya leo. Ulikuwa nami Mila. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mpaka wakati mwingine, bye bye.
Yeah.